Hapo atoke pia mvulana mmoja msichana mmoja hapo. Oliver, zawadi zipo, tunakabidhi hapa zawadi. Kwa hiyo sasa kila meza hapo ishachukua watu wake. Kwa hiyo tuangalie. Itaanza meza hii APM. Acha ianze tena, itoke hii hapo ije meza kubwa. Wa kwanza haya, wa pili haya, wa tatu haya. Twende. Twende meza ya pili APM. Mdada. Sasa hiyo naona dada anataka waokoe meza yao. Haya, twende. Ehe. Ya kwanza. Haya. Haya sasa. Haya, ehe. Watu wanataka ondoke na zawadi sasa hiyo. Ya pili haya. Haya, ya tatu hiyo. Ya tatu hiyo. Tatu, haya. Mbili, ehe. Ya tatu. Haya. Huyu jamaa kapiga kaivanti nini? Mbona matundu yanatoka yaoni huyo jamaa? Haya. Haya, kaeni huko huko mnaingiza wawili, kaeni. Kaeni. Ehe. Haya. Twende meza nyingine hiyo. Haya, twende hiyo meza. Haya. Twende. Moja, mbili, basi mama kamshakosa je. Anataka wape ushindi meza, nishaona dalili. Ehe, twende. Moja, ehe. Haya, twende. Mbili. Tatu. Njoo, mimi nataka kukabidhi zawadi kabla hata hajamaliza. Umeona sasa? Ngoja Joshua amalizie sasa. Nani alikwambia uanze na kiivanti? Haya, ehe, moja, mbili, tatu. Ehe, basi zawadi hiyo. Hiyo raundi ya kwanza hiyo. Raundi zawadi ziko tatu. Sasa hiyo raundi ya kwanza tunatoa option tena ya pili. Katika kila kundi tena mnatoa mtu mmoja. Kila kundi mnatoa mtu mmoja. Sasa hivi mjichague, mjipange kama mlikuwa mjajichagua. Haya. Tunaenda raundi, tunabakiwa na raundi mbili tu za mwisho. Haya. Hapa. Haya, huyo amesema anajaribu. Kashapatikana hapa. Haya, hapo Safna unawakilisha. Ukawakilishe. Hapo. Haya, dada akatoka. Haya, Mary. Toka na zawadi. Haya, tunaenda. Tunaenda. Meza ya kwanza hiyo. Moja. Haya, mbili. Meza ya kwanza hiyo. Tatu. Haya, hiyo. Kwanza hiyo. Ya pili. Ya tatu. Haya, mmeshakosa. Haya, twende ya mwisho. Anko anamalizia. Anko anamalizia. Haya sasa, anko anatafuta target. Twende hiyo ya mwisho. Haya, namalizia. Hadi mnazo nyingi, ndio maana nataka nitoe kwa makundi matatu. Sasa mnaniangusha. Kundi hili nimetoa mtu mmoja.
Ndio mshindi. Tafuteni, mnaweza mkapata zote hapa, mkapata moja pale moja, tukawa tumemaliza zawadi zote. Sasa nimewagea dakika 5 mchague wenyewe. Kama vipi mimi nikacheze nichukue zote. Naona sasa zawadi zitapatikana sasa. Haya, mtu wa pili wa basi, naona meza imepata mwakilishi. Bado pale nyuma pale. Haya, toeni mtu mmoja hapo tena. Akikosa ndo basi sasa. Haya, tunamaliza zawadi ya kwanza hiyo. Jamaa karudia huyo. Ya pili. Basi tena. Ya tatu. Haya, ehe, twende. Twende. Tayari. Oye. Basi zawadi zisha, naona kila meza sasa. Oh.
Tuendelee kuunda taratibu. Tuendelee kunetwork taratibu. Okay. Sawa. Mshindi wa meza ya pili naye asimame pia aende pale mbele kwa zawadi yake. Pigeni makofi jamani, pigeni makofi. Mshindi wa meza ya tatu naye asimame. Okay. Pigeni makofi, pigeni makofi wote. Nani raha?
Dada, mambo.
Poa, safi.
Mambo vipi? Jina lako nani?
Nasra,
Unajisikiaje siku ya leo katika uzinduzi wetu wa brand yetu ya SNG Multimedia? Unajisikiaje?
najisikia furaha sana sana sana.
Labda ungependa kuambia nini watu ambao walipenda kuja katika uzinduzi wa leo, yani uzinduzi wa brand yetu ya SNG Multimedia lakini hawajafika. Unapenda kuambia nini?
Wajiunge na sisi
Kwamba
kwamba tuendeleze group letu.
Okay, sawa, nashukuru.
Karibu.
Okay, niko na mambo mengine hapa dada, karibu. Mambo.
Poa, safi.
Jina lako nani? Hapana. Mbona mwingi?
Hapana,
Sawa. Labda tunataka kusikia kutoka kwako kwamba unajisikiaje kuwa hapa leo?
nimejisikia vizuri, nimefurahi, nimejuana na watu wengine pia.
Labda kitu gani ambacho kimefanya wewe leo ufurahi sana kama kujana na Watu mbalimbali. Kitu gani ambacho kimefanya sana ufurahi zaidi labda kukutana na watu wengine wapya? Kitu gani ambacho ufurahi? Labda kitu kimoja kutoka kwako.
Kitu kimoja, kubadilishana mawazo.
Yeah. Sema kama
Kubadilishana mawazo, kupiga picha.
okay, sawa. Karibu sana.
Asante.
Basi mambo vipi?
Poa, tuniaje?
Shwari. Labda jina lako nani?
Naitwa Samson Msangi, ndo mwenye shughuli ya uzinduzi wa SNP Multimedia Brand, ambao siku ya leo tumeweza kuzindua t-shirt, na siku ya leo pia tumeweza kuwapa watu tension kwa sababu tuna product nyingi, tuna t-shirt, tuna kofia, tuna pull over zile za long sleeves za mikono mirefu.
Sasa.
Kwa hiyo sisi tunaambia tu wale wateja zetu wakae tayari kwa sababu SNP inadili na vitu vingi sana.
Yeah. Labda ungependa kuambia nini watu ambao kimsingi wangependa kupata hizo bidhaa lakini hawajabahatika kupata bidhaa siku ya leo? Ungependa kuambia nini?
Kwa kusema kweli, kwa siku ya leo ilikuwa ni kama siku tu ya uzinduzi, lakini kuanzia leo mtu anaweza akaagiza t-shirt zake akasema anataka t-shirt ya aina gani, then tukamfikishia mzigo, kwa sababu hii ni uzinduzi tu, asijione kwamba amekosa kitu hiki. Kwa hiyo kuanzia kesho anaweza akaagiza t-shirt yake anayotaka.
Sasa labda tu naomba tu niambie kama kidogo tu kuhusu nembo hii ya SNP Multimedia. Waambie labda watazamaji kwamba hii labda hii logo ilikuwa inamaanisha nini sana sana.
Hii SNP Multimedia ni jina, lakini jina hili ni kwamba limetokana na jina langu kwamba ni Samson Noel Paul, lakini nimeweza kuitengeneza namna fulani ambayo mtu yote anaweza akaivaa, alafu then iko unique. Kwa hiyo ni jina lakini ambalo liko unique, limeweza kutengenezewa logo.
Je, labda hizi t-shirt, maana nimeona kuna t-shirt mbalimbali, kuna t-shirt nyeupe, kuna pinki, kuna black, kuna mbalimbali. Je, hizi t-shirt kwamba huwa maana unaona black sana, unaona pink imepasa na wasichana, inakuwa kwaje hapo? Kwamba je, mwanaume anaweza kuvaa pink au labda tu pink labda ni mahususi kwa peke yake kwa wasichana peke yao?
Hiyo rangi hiyo ni uchaguzi tu, kwa sababu kuna wavulana pia washaye kuagizia pinki mtu akachukua. Kwa hiyo ni uchaguzi wako, kuna nyeupe, kuna nyeusi, kuna kijivu na then kuna za vikola na zenye kola. Kwa hiyo ni uchaguzi tu wa mteja anataka aina gani.
I say nakushukuru sana, nashukuru sana.
Nashukuru sana na wewe kwa kujumuika nasi katika event ya leo.
Asante sana.
Big up sana.